Africaines, réveillons-nous. Wanawake wa Afrika, jipeni moyo. Africaines, réveillons-nous. Bakazi ba Afrika, ruchihanga.
Wapendwa wasikilizaji, amani kwenu. Kuhusu Wakongomani na Wanyarwanda, wengi wanajiuliza maswali mengi mengi mengi. Je, Mungu iko naona? Je, Mungu iko nasikia? Je, Mungu anatuachilia? Mungu yuko wapi? Kwa nini mambo haya yanaendelea? Kwa nini mambo hayageuki? Kwa nini mambo hayabadiliki? Ninatamani kukuambia mpendwa, ya kuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ambaye siku moja kila goti litakunjwa mbele zake na kila ulimi utakiri yeye ni Bwana. Anasikia, anaona yote yanayotendeka, anaona. Wakutukaniwa wanatukaniwa, wakuonewa wanaonewa, wakuchekwa wanachekwa, wakudharauliwa wanadharauliwa. Kila kitu ambayo kunapitikana katika giza, kila reunion, kila complot, kila strategie, kila pacte, kila kitu Bwana iko naona. Wakupigana wanapigana, wakuomba wanaomba, wakulia wanalia. Bwana anaona yote. Katika kitabu cha Petro wa pili sura 3 mstari wa 9, neno la Bwana linasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi zake kama vile wengi wanavyowazia, lakini anakamata muda wa kuvumilia. Anavumilia sababu hataki watu wapotee, anataka wote waifikirie toba, watu watubu. Ndio maana wamoja wanawazia Bwana anakawia, Bwana asikii, Bwana haoni. Anaona, lakini alipatia watu muda wa kutubu, wa kutengeneza maisha yao. Wakati mimi nilikuwa nikiomba, naomba kuhusu nchi yetu ya Kongo, naomba kuhusu yale yanayopitikana kwetu, namulilia Mungu, namulilia Mungu kuhusu Fizi Itombwe, kuhusu ile komine ya Minembwe, namulilia Mungu, nasema Mungu, mpaka lini? Mpaka lini Kristo? Mpaka lini mkombozi? Bwana aliponiambia time is up, wakati umefika, uende utangaze amani, utangaze amani, utangaze amani. Amani ndio salamu kutoka kwa Bwana. Bwana anataka amani. Mimi nilishangaa, na hata katika ujumbe ndani yangu, ujumbe ambao nimeutoa na ambao inapendezwa Wakongomani wote wausikie na Wanyarwanda wote wausikie, hata marais wetu wa nchi ya Kongo na wa nchi ya Rwanda kuusikia. Bwana anatangaza amani. Aliponiambia hayo niliogopa, nilitikiswa, nilitikiswa, nami nikajisikia kama vile Musa, nikajiona kama vile Musa. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 7, mstari wa 8, mstari wa 11, na tunaenda kusura 4 mstari wa kwanza na mstari wa 10. Wala tukisoma hata ile sura ya 3 yote na hii mstari wa 4 yote, tutasikia habari za wana wa Israeli. Bwana akamtokea Musa akamwambia maneno ili kwenda kukomboa wana wa Israeli. Bwana Time is up, wakati unafika, tangaza amani. Nikajisikia ndani yangu ninatetemeka. Bwana akasema anaona mateso ya watu wake, anasikia kilio cha watu wake, naye anakuja kuwaokoa. Mateso ya Wakongomani Bwana anayaona, kilio Bwana anaiona, wapendwa, Bwana anaona. Nikajiuliza, mimi ni nani? Mimi ni nani kwenda kuambia Wakongomani wote amani, kuambia Wanyarwanda amani? Bwana anataka amani, hapendi vita. Mimi ni nani kwenda kuona rais hawa wawili, rais wa nchi ya Kongo, Son Excellence Monsieur le Président Felix Tshisekedi na Son Excellence Monsieur le Président Paul Kagame, niende kuwaona, kuwaambia mimi ni nani? Je, wataniamini? Je, watanikubali? Je, watanipokea? Mimi ni nani, Mungu wangu? Musa alimuuliza Bwana, nataka preuve, niwaoneshe. Musa akasema, je, watanikubali? Je, wataniamini? Mungu akamuonesha mapreuve, akamwambia utawaambia hivi, utaonesha hivi. Nikamwambia Baba, na mimi nitasema nini? Nitaonesha nini? Bwana akanionyesha kwa maisha yangu yopeke ni ushuhuda. Maisha yangu yopeke ni preuve. Wakati tuliishi Rwanda, mambo ambayo yalitendeka yenye niliona, na hata Wanyarwanda wamoja ni mashahidi. Bwana akanionyesha kwa nini alinituma Rwanda, kwa nini tulienda kuishi Rwanda, kwa nini mtoto wetu alizaliwa hapo na akafariki hapo na tukamuzika hapo katika makaburi hapo. Na wakati tulipotafuta kwenda kujengea mtoto kaburi hatukumuona, hatukuona mahali tulimuzikia. Wengine walikuja wakazika juu, vikachangana changana. Bwana akaniambia ni sababu nataka muwe umoja, muwe umoja, muwe umoja. Ndio maana hamkuona mahali ambapo mtajengea kaburi ya mtoto. Hali yako, mwili wako, jinsi ulikuwa kama vile unakufa, ulikuwa kama vile mauti. Watu waliona, walijua. Hiyo ni ushuhuda mkubwa sana. Akanionyesha kwa nini mlipoenda Rwanda mlitafuta makanisa fasi na fasi ili mupate kushiriki, lakini haikuwezekana. Lakini nikawaongoza katika kanisa la Zion Temple ambapo Wanyamulenge ndio wanaiongoza. Kwa nini mlienda hapo na mkaishi kwa amani na kwa salama? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mambo mengi sana Bwana alinifunulia akaniambia. Nikasema ndio Baba, nilipitia vitu vingi na niko shahidi. Nikamuuliza Bwana, manake ulitutumaka Rwanda? Manake ulijoka kubali twende tuishi Rwanda hiyo miaka yote, sababu ulikuwa na mpango. Sababu ulikuwa na mpango na tukaishi na Wanyarwanda, tukawafurahia. Mimi binafsi nikawafurahia sana. Kumbe ulikuwa na mpango kwa ajili ya Rwanda na kwa ajili ya Kongo. Na leo unasema wakati unafika, hivi vita viishe. Tunafia nini? Tuko majirani na tutabaki majirani. Tunauana kwa nini? Maana unataka kuinua Afrika yetu. Unataka kuinua Afrika. Afrika ambayo itakuwa nuru kwa mataifa. Sasa vita hivi viko vinajaribu kuharibu mpango wa Bwana, lakini havitafanyikiwa. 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 Oh Yesu. May your will be done, Jesus. May your will be done, my God. Mapenzi yako yafanyike, Bwana wa majeshi. Mapenzi yako yafanyike, Yesu. Que ta volonté soit faite, Seigneur. Hallelujah.
Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient Yesu, le règne, la puissance et la gloire pour le siècle des siècles. Sasa kwa nini tena mimi Baba, unajua ninatoka katika Est, Sud Kivu, mahali ambapo vita havikomi. Tena ya ajabu sana, ninatoka katika teritwari ya Fizi Itombwe, ambapo vita ni viko vikali, ni vya ajabu. Ndugu zangu wako wanauawa, ndugu zangu wanateswa, ndugu zangu wanaonewa, ndugu zangu wanadharauliwa. Mungu, kwa nini mimi njo unitume kwenda huko? Ndugu zangu watavikamata je? Huyu mama iko sawa? Huyu mama akili imeruka. Ni nini? Kwa nini yeye njo anaweza kusema mambo ya amani na sisi njo tunaonewa, na sisi njo tunadharauliwa, na kwetu mwingine yetu njo iko inapiganiwa? Kwa nini? Nikamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini Bwana Yesu? Ni nani atapingana na Bwana? Bwana akisema ndio, ni nani wa kupingana na yeye? Ni nani wa kubishana na yeye? Basi nikaamua kuwa shahidi wa kweli, kushuhudia kweli. Sitaacha kuyaeleza wazi mambo yale Bwana aliyatenda, maana njia za Bwana ni tofauti na njia zetu, na mawazo yake ni tofauti na yetu. Hakika Bwana hana upendeleo. Akatangaza amani, anatangaza amani. Bwana akasema ya kuwa suluhisho ya vita hivyo ambavyo viko vinapitikana Kongo na katika zaidi Fizi Itombwe kuo plateau, suluhisho ziko katika mikono ya rais hawa wawili, rais wa nchi ya Kongo na rais wa nchi ya Rwanda. Heshima kwenu. Ikiwa watasikia, ikiwa watatii sauti ya Bwana, vita hivyo vitakoma. Na wasipotii sauti ya Bwana, damu hizo zitakuwa juu ya vichwa vyao. Akaniambia mengi na mengi. Nitakapowaona marahisi hawa wawili, nitawaambia wenyewe binafsi. Nilishituka nikashangaa. Akasema rahisi hawa wawili wajivike unyenyekevu, wajivike humilité, sababu humilité iko vertu, iko qualité, ni kitu kikubwa kia heshima kubwa sana. Kusema tunaacha, tunamaliza. Wanaopigana wadepose maarme, waache. Neno lao litasaidia, litafanya kazi. Nilikuwa nikijiuliza mengi, kwa nini marais hawa wawili ndio wanaweza wakaleta suluhisho? Kwa nini marais hawa wawili? Rais wa nchi ya Rwanda iko katika nchi yake, kwa nini ataleta suluhisho katika nchi ya Kongo? Nikajiuliza mengi, kwa nini anatajwa kati ya watu wanaweza wakaleta suluhisho kumaliza hivyo vita? Basi Bwana alinifunulia mengi, alinifunulia mengi, lakini ambayo mimi sitayasema hapa. Mungu atusaidie sana. Rais wetu, Bwana anawapenda, Bwana anawajua, anaona yote yanayopitikana, yote anaijua. Ndio maana anasema hivyo, kuna sababu yeye kusema hivyo. Basi tafadhali, msikiapo sauti ya Bwana msifanye moyo kuwa mgumu. Tuwaombee wapendwa, tuwaombee ili wajifike unyenyekevu wa kusikia sauti ya Mungu. Tuwaombee. Sasa kuhusu komune ya Minembwe, sababu hiyo imeonekana kuwa ni ripuko, Inakuja kuripua, inakuja kuleta mambo mengi sana ambayo ilikuwa imelala. Mbele ya Bwana kaona iko uchokozi, provocation. Provocation. Na ni watu ndio waliandika, walinommer commune ya Minembwe, na ni watu ndio wataitoa. Rahisi wakijivika unyenyekevu wanasema tunaitoa, itapuliza, itazimisha tension. Tension. Sababu ile nomination isipotoka, vita vitaendelea, vita havitakoma, na watu ndio watakuwa wanakufa, damu zisizokuwa na hatia, watu wasiokuwa na kosa ndio watakufa katika vita hivyo, sababu vitakuwa vita ambavyo havina mwisho. Ile nomination isipotoka inakuja kuleta provocation, kuleta vita na fujo. Jameni, Wakongomani hawatakubali hata siku moja ile jambo ikue, maana haiko katika mpango wa Mungu. Wengi wamewaza, wamefikiria ya kuwa Kongo iko kubwa sana, acha tuigabule. Kongo iko kubwa sana, lakini wapendwa, Kongo haiko kubwa kama tunavyowazia. Katika mpango wa Mungu, katika plan ya Mungu, hiyo inji inatosha. Mungu iko na mpango mzuri sana, kama vile anavyosema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Mpango mzuri sana, mpango wa amani, kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Kwa hiyo mbele ya Bwana Kongo haiwezi ikagabulika, hata nukta moja haitatoka, sababu mpango wa Bwana uko tangu zamani, na wanaopenda kujua wataujua kwa wakati wake, wataujua kwa wakati wake. Ni mpango mzuri sana, haiko hata yenye tuko tunawazia. Ni wa ajabu sana, ni wa ajabu sana. Mpango ambao Bwana iko nao ni wa ajabu sana. Kwa hiyo vita vikome. Kwa hiyo Kongo ibaki imara. Kongo ni moja na haitagabulika, ingawaje mipango yote ambayo wanadamu wamepanga haitagabulika. Hiyo ndiyo maneno kwa machache ninayo kwa siku ya leo. Kama vile nimesema katika ujumbe, Wakongomani wapendwa, ndugu zangu, ndugu zangu, tafadhali, Bwana anataka tujivike upendo, tujivike upendo. Ile chuki, ile fitina, tujitahidi, tujitahidi tuiondoe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tujitahidi tuiondoe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Najua sio rahisi. Ndugu zetu wameuawa, ndugu zetu wanateswa. Udongo wetu ndio uko unapiganiwa, ambayo Bwana ametupatia, Bwana amekubali tuurithi. Najua sio rahisi, lakini Bwana anataka tujenge upendo ndani yetu, tusiwachukie Wanyarwanda. Na kwa Wanyarwanda Bwana anataka wajivike unyenyekevu, unyenyekevu, kushuka, kushuka, tuondoe ile kiburi ndani yetu ambayo tunataka kujiinua. Tuondoe, tujivike unyenyekevu, maana Bwana pia ana mpango kwa ajili yenu, ana mpango kwa ajili yenu. Na Mungu pia anawapenda, Mungu anawapenda.
Hivyo vita vikome. Kwa marais wetu wawili, tafadhali marais, heshima kwenu. Tafadhali malizeni vita hivyo, maana havitafanyikiwa. Maana hiyo migombano haitafanyikiwa, haitafanyikiwa. Mipango yote ambayo yameandaliwa hayatafanyikiwa. Itakuwa tu kuharibu, kuua, kuvunja na kuiba. Tafadhali msikiapo sauti ya Bwana msifanye moyo kuwa mgumu. Mwaka wa 2013 Bwana alinituma kutoa ujumbe katika nchi ya Rwanda. Extrait moja, maneno madogo yako kwenye YouTube niliatiaka tu. Na sasa maneno haya yanatimia. Yanaanza kutimia. Yanaanza kutimia. Yewe yewe yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Yewe yewe yumva imirindi y'Uwiteka uri hehe? Uri hehe mwana w'umuntu? Urahamagarwa uwakuremye arakushaka, garuka mu rugo. Yumva imirindi y'Uwiteka arakushaka. Panda Imana, panda Imana zovuga. Panda Imana, panda Imana zovuga. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.